So we back in business kwenye zile stories zetu kali, hashtag zile zotrend kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia, ukiwa umesubscribe na gongela kupitia YouTube channel yako hii. So mambo yameendelea kuvurumuka sana kupitia mitandao ya kijamii. As we know, familia Diamond Platnumz ni familia ambayo inakuwa ikiongozwa na Mama Dangote. Ni familia fulani ambayo inakuwa na kashkash nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. So this time inamhusisha Mama Dangote, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na watoto wao. Ili nazungumzia Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. At the same time vile mtoto wa kwanza Diamond Platnumz pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye anafahamika Dylan ama Dylan. Story kubwa ni kwamba hivi sasa watoto hao wawili wote walikuwa na birthday, tunafahamu wiki hii, na watoto hao wote walikuwa ni watoto wa mastaa kubwa sana. Nikizungumzia Hamisa ni star kubwa sana Bongo Tanzania, Zari the Boss Lady ni star mkubwa sana ambaye ameitawala vile vile Afrika Mashariki. So far so issue ilikuwa ni kubwa sana, birthday party wishes zilikuwa ni nyingi sana na kila kitu kiliendelea kuonekana kupitia mitandao ya kijamii. Story ambayo inaendelea hivi sasa, tukiwa tunafahamu kabisa Mama Dangote na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye amezaa pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Mama Dangote, wako na mahusiano ambayo hayako sawa kabisa. Ni watu ambao mahusiano yao hayako poa kama vile ambavyo Mama Dangote yuko na mahusiano mengine pamoja na ma ex Diamond Platnumz ama wale wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuzaa nao. Inazungumzia wale wanawake ambao Diamond anakuwa ni kama wazazi wenzie. So far Diamond Platnumz baada tu ya kuharibu swala zima katika mahusiano yake pamoja yeye na Zari the Boss Lady ikiwa inamhusisha Hamisa Mobetto, ndiko ambako wengi zaidi tukaja kuona lile beef likaanza kati ya Mama Hamisa Mobetto pamoja na mamake Diamond Platnumz, na paka leo hii kuonekana kwamba watu wawili huenda watu kuja marafiki ama ni watu ambao hawatakuja kupatana kwa sababu tu ya long story ambayo ilitokea hapo awali kabla yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini mambo yameendelea kuwa late zaidi, ikiwa ni mwaka 2020 huku Dylan anatimiza miaka 3, kija kwa Baby Tiffah yeye anatimiza miaka 5. Kupitia akaunti ya Instagram ya Mama Dangote hivi sasa unaweza kusema ni kama account ambayo ameiazimisha kwa Latifa all the way kupitia South Africa. Mtoto wa kwanza Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anampost sana kupitia account yake hiyo, ikiwa ni kama wiki yake ya birthday, ama ni mtoto ambaye wanampenda sana. Iko wazi kabisa kwamba Tiffah ni kipenzi cha watu wengi sana kupitia Wasafi, ama ni kipenzi cha familia hii ya Diamond Platnumz. So kutokana na post hizi nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea, ambazo maswali mengi yakawa yanakuja ni kwamba kwa nini Mama Dangote amekuwa akiposti sana picha mjukuu wake wa kwanza au mjukuu wake wa tatu ambaye ni Dylan, imekuwa kama hahusishwi kabisa na familia hii. Yaani licha kwamba watu hao wawili wana beef, Hamisa pamoja na Mama Dangote, lakini huyu ni mjukuu wake na ukizingatia ni damu yake. So far kwa nini vitu kama hivi vimekuwa vikiendelea kuendelea? So katika matukio ya kila siku Mama Dangote amekuwa akifanya hivi sasa, ukiangalia ni kama Mama Dangote amekuwa hadi anaweka maneno fulani ya kuonyesha wazi kabisa kwamba ana chuki na yule mjukuu wake wa tatu, nazungumzia Dylan, na vile anaishi ambaye anaonekana kabisa kwamba hahitaji mahusiano ya karibu kabisa either na Hamisa ama na yule mtoto ambaye anafahamika kama Dylan. Yaani hata ukiangalia kwenye account yake Instagram, kama sio caption basi picha itakuwa ni kitu ambacho kinahusisha wazi kabisa issue ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa. So mambo yakawa ni late zaidi, yani maneno ambayo Mama Dangote anakuwa akiyapost, Hamisa anaonekana kama akiwa ananyamazia kimya sana. Hii imechukua ni muda mrefu sana tangia birthday ambayo ilikuwa ni ya Tiffah. Sasa siku ya jana kupitia account yake Instagram, Mama Dangote aliposti tena picha ya mjukuu wake huyo ambaye anafahamika kama Latifa, ama unaweza kumfahamu kama T. Na kupitia account yake hiyo Instagram aliposti picha na kuandika tu caption ambayo ilikuwa ni nzuri tu ya kawaida, ilikuwa ni picha ya mwisho. Lakini baadaye tena akaja akaposti picha alafu akaandika kama binti Nasib, yani nikizungumzia ni kama mtoto wa kwanza Diamond Platnumz ambaye ni wa kike, alafu akataka kama moto. Hii ndio issue ambayo ikaja kumhusisha Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye pia ni mzazi mwenzie na star kimuziki Diamond Platnumz, ambako yeye comment yake imekuja kubeba vitu vingi sana, vichwa vya habari vingi sana ambavyo wengi wakavitaka kama huenda Zari the Boss Lady pia akawa kama ametupa janga ama ametupa jiwe fulani kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambao wengi tunafahamu ndo waliomfukuza mu Uganda kutoka Madale na yeye kuingia Bongo Tanzania. So for Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wa Instagram, Mama Dangote ambaye alipost picha Tiffah alafu akaandika binti Nasib. Zari aliandika hivi, umezidi sana, alafu akaandika sana subiri urogwe, akaweka kama vimoji fulani vya mwanamke ambaye anaonekana ni mchawi. We all know kwamba Hamisa Mobetto kwenye zile tashtiti ambazo zilikuwa zikitokea kati yake pamoja na Diamond, issue nzima ambavyo vile iliwafanya watu wawili kugombana, zungumzia Diamond pamoja na Hamisa.
Ni ile kuonekana kama Hamisa alikuwa ameenda kwa mganga kuomba kwamba yeye aweze kufunga ndoa pamoja na star huyo kimziki Diamond. Vile aliomba kwamba Mama Dangote aweze kumpenda akiwa kama ndo mama mkwe wake ama mtu ambaye huenda angekuja kuingia kwenye familia hiyo. So ni mtu ambaye alihitaji kupendwa zaidi na kufunga ndoa pamoja na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So story ya kiuchawi ama Hamisa kuitwa mchawi ama ni mtu ambaye alienda kwa uganga ilianzaga way back, lakini Zari the Boss Lady amekuwa akiendelea kuonekana kama kusimamia ukucha sana so lazima la kumuita kama Hamisa Mobetto mchawi. Na kutokana na caption yake hii ambayo ameiweka kama subili umezidi sana, subili urogo, ni kama anamtag Mama Dangote kumwambia kwamba amezidi sana kumpost mtoto huyu wa kwanza Diamond, ambaye Diamond alizaa na Zari the Boss Lady ikiwa anafahamika kama Tiffah. Na anachoamini Zari ni kwamba kwa sababu Mama Dangote amekuwa haposti picha yote kutokana na kuhusiana na yule mtoto wa tatu ambaye anafahamika kama Dylan ambaye Diamond alizaa na Hamisa Mobetto, basi sofa inawezekana ikawa ndio sababu ya kumfanya Hamisa Mobetto akamroge Mama Dangote. Na Zari the Boss Lady hii inaweza sio mara ya kwanza yeye kucomment kitu kama hichi. Juzi kati tu vile vile kuna picha ambayo Idris Sultan akiwa kama mchekeshaji wa Bongo Tanzania kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti tukio fulani bila picha ambalo akiwa anamuonyesha kama mwanamke fulani hivi akiwa amepiga picha pamoja na mtoto wake, alafu aliandika jinsi ambavyo Zari the Boss Lady anakuwa anafanya corporate baby mama pamoja na Diamond Platnumz. Na ukizingatia Zari the Boss Lady kwenye caption alikuja kucomment na kuandika kwamba aliyesema kwamba kwa hiyo Idris Sultan anakuwa akiogopa kama akimtag huyo mtu ambaye anajisikia hivyo anaweza akarogwa. So again Zari the Boss Lady alionekana kumtag tena Hamisa Mobetto kinyume nyume kwa kutaja kwamba huenda Hamisa Mobetto atawaroga kutokana na vitu ambavyo watu mbalimbali wamekuwa wakimzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na star huyo kimziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka hivi sasa familia hii inaonekana kama kujitenga fulani. Yaani Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye amesaidi kidesign fulani na Zari the Boss Lady kwa kuonyesha kusupport sana mjukuu wake wa kwanza ama kushow love kwa mjukuu wake wa kwanza, huku akiwa anaonyesha wazi kuto kumpenda ama kuto kutaka kuwa na ukaribu wote pamoja na mjukuu wake yule wa tatu. Upande wa Hamisa Mobetto ambaye yeye bado anaendelea na kashikashi za kuendelea kupost mtoto wake huyu Dylan ambaye hatimaye ametimiza miaka 3, ambaye tunafahamu kabisa huyu ni mtoto halali kabisa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wa kibongo bongo. Wengi tunafahamu watoto wa Diamond amezaa nao ni watoto ambao wanawake ambao hawaishi Bongo Tanzania. So far habari ambayo imekuja sasa ni kwamba account ya Instagram ya mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Dylan ambaye ni mtoto wa tatu Diamond Platnumz imeweza kuondolewa na Instagram. Yaani Instagram mwenyewe ameamua kuichukua account hii, na hili swala limekuja baada ya watu wengi sana kuiripoti account hii. So imekuwa ni kama siku tatu tu zimepita tangia ambako Dylan amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini baada tu siku hizo ndiko ambako akaunti yake hiyo imekuja kuripotiwa na kuchukuliwa na Instagram. So mambo mengi sana ambayo watu wamekuwa wakiyaconnect ni kwamba uwezekano wa akaunti hiyo mtoto kuripotiwa ikawa ni figisu figisu tu za watu mbalimbali ambao wameamua kuonyesha chuki dhidi ya mtoto huyo. Iki familia ambayo inatagiwa sana ni familia Mama Dangote, yani Mama Dangote huenda yeye ndo akani mtu ambaye amehusika zaidi katika kusababisha jambo kama hili kuweza kutokea. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako ndo alitoa taarifa na kuelezea jinsi ambacho tukio limekuwa likiendelea kama watu wasipoiona akaunti ya mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Dylan. Kwa hiyo kupitia akaunti yake Instagram ni kinukuu tu, yani baada ya kuposti picha mtoto wake huyu Dylan, ni picha ambayo imesambaa sana kwa sababu ilikuwa ndio ile picha birthday yake ambayo ilikuwa anafanya event party yake. Hamisa aliandika hivi: wapenzi, akaunti ya Instagram ya mtoto wangu Dylan aliyofikisha miaka 3 Jumamosi hii imeripotiwa na watu wenye sababu zao binafsi na kwa sasa imefungwa na bwana Insta na siwezi kupost chochote kwenye page yake kwa sasa. Asanteni sana kwa mapenzi ambayo mmenionyesha kwa mtoto wangu huyu tangia amezaliwa mpaka sasa. Mbarikiwe mnakandika with love Mama D. Yani with love ni yeye ambaye ameandika hichi Hamisa Mobetto. La ukija kwenye swala la sehemu ambayo watu wamekuwa wakiendelea kucomment, mama yake ambaye anafahamika kama Mama Mobetto akiwa naweza nikasema ndo bibi yake na Dylan ambaye yeye kwa upande wake amekuwa akiendelea kuonyesha yale malavi ya kutosha kwa mjukuu wake. Yani kama vile ambavyo Mama Dangote ameonyesha mapenzi kwa Tiffah, ndiko ambako Mama Mobetto yeye amekuwa akionyesha mapenzi mazito sana kwa mjukuu wake huyu Dylan. So yeye aliamua kucomment na kuandika hivi: Mwenyezi Mungu awasamee na awabadilishe wote waliofanya hili jambo na awabadilishe mioyo yao ya chuki kwa mtoto mdogo kama huyu, akaandika inshallah. So kitu kinachoonekana ni kwamba mpaka kupelekea account ya Instagram ya mtoto wake Hamisa Mobetto kuweza kuchukuliwa na Instagram ni kwamba watu wengi sana walionekana kuiripoti, lakini inachoonekana watu ambao wameiripoti account Ya mtoto mdogo kama huyu ambaye tunaamini kwamba haina matukio mabaya ama haina event yote ambayo inaonyesha kitu kibaya, itakuwa tu ni chuki za watu mbalimbali ambao huenda walikuwa wanachukiza zaidi na kuona account ya Instagram ama kumuona tu mtoto huyu kupitia mitandao hii ya kijamii. Na vidole vingi sana kwenye kurasa za comment zimekuwa zikielekezwa kwa familia Diamond Platnumz, huku ikiwa inaashiria kwamba mamake mzazi Mama Dangote ndio mtu ambaye amekuwa akihusika na jambo zima kama hili. So Instagram imekuwa kama imetikisika kidesign fulani, huku Diamond Platnumz akionekana kuto kujihusisha na chochote, either upande wa mamake ama upande wa Hamisa Mobetto, akionekana yeye kuto kujihusisha chochote kuhusiana hata na watoto wake. Na kama unafahamu, Diamond siku ya birthday ya Tiffah aliposti tu na kumwish Tiffah happy birthday, lakini hata siku ya birthday vile ya mtoto wake Dala na aliposti tu na kuandika happy birthday. Hakuonyesha tofauti yote baina ya watoto wake wawili hawa. Hata maneno ambayo aliyatumia ni maneno yale yale ambayo aliyatumia kwa Tiffah ndiyo ambayo alikuja kuyatumia kwa Dala. So kwa Diamond kila kitu kinaonekana kuwa so fine, lakini kwa upande wa mama yake mzazi ndio mgogoro ambako umekuwa ukiendelea kuonekana. Vile vile tukija kwa Esma Platnumz ameendelea kuonyesha upendo ule ule kwa watoto wote, yani sio Dala na wala sio Tiffah. So Zari the Boss Lady siding with Mama Dangote ni kitu ambacho sasa hivi kinaonekana huku kipelekea watu wengi sana kuamini kwamba huenda hawa ndio watu ambao walishiriki katika kuitoa ile akaunti ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto Darling kupitia Instagram account. So far, nini maoni yako? Unaweza kudondosha comment jinsi ambavyo unahisi mzingatie zima limekuwa likiendelea hivi sasa kati ya familia hizi mbili. Je, ni kweli Mama Dangote amefanya hivi kwa sababu anamchukia Hamisa pamoja na mjukuu wake huyo, ama huenda Mama Dangote hajafanya hili jambo, ni watu wengine zaidi? So unaweza kudondosha comment yako bila kusahau kusubscribe na gonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.